Jaribu kuangalia mji wa Yeriko. Yeriko, Biblia inasema ya kwamba ulikuwa ni mji mkubwa, lakini watu wake walikuwa wanaogopa panzi. Watu wake walikuwa wanaogopa Waisraeli. Ukisoma Biblia vizuri, Waisraeli wanapotumwa kuipeleleza nchi ya Kanaani, wanafika kule wanajiona kama panzi. Watu wa Yeriko walikuwa ni majitu makubwa. Wanaposikia habari za Waisraeli wanaogopa, wanawaogopa wale panzi. Yaani unaweza ukajaribu kuangalia kama watu wa Yeriko ni majitu makubwa, wawezaje kuwaogopa Waisraeli? Na ndipo unaweza ukagundua ya kwamba kumbe ukubwa wa mwili sio uwezo wa kupigana. Halo, ukubwa wa mwili sio uwezo wa kufanya nini?
Kupigana.
Unaweza ukawa na mwili jumba, lakini ukapigwa na katoto kadogo. Kwani hatujui habari ya Daudi na Goliati? Goliati bonge la jitu, jitu kubwa, ila katoto kadogo Daudi kanampiga Goliati. Kwa hiyo hawa watu wa Yeriko wao walikuwa na uwezo mzuri, wakubwa, wenye nguvu, lakini wanawahofia watu wa Mungu. Ni kwa nini wanakuwa na hofu hii? Mungu hayuko Yeriko, Mungu yuko Yerusalemu. Haleluya!
Amina.
Ni hatari kama Mungu ataondoka kwako. Mungu akikuacha wewe peke yako, huwezi ukafua dafu. Hata kama majaribu yatakuandama, huwezi ukayashinda. Ni mpaka tu Mungu awe ndani yako, ndipo waweza kuifukuza hofu ndani yako. Halo?
Yes.
Anahitajika Mungu achukue nafasi ndani ya moyo wako ili hofu iliyopo ikimbie. Mimi mnanifuatilia? Kwa hiyo hawa wanaume wanaogopa, wana hofu, maana Mungu hayuko kule chini Yeriko, Mungu yuko Yerusalemu. Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye na nguvu kuliko sisi? Hakuna mwenye nguvu. Mungu akiwa upande wetu, sisi ni washindi. Haleluya!
Amina.
Maana kama Yesu alishinda, sisi tunapambana kwa ushindi wa nani?
Yesu.
Ushindi wa Yesu. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba huondoki miguuni pa Yesu. Haleluya. Ndio maana tumeimba wimbo unatuambia miguuni pa Yesu ni mahali salama, ni mahali palipo heri, ni mahali ambapo tunapata baraka.
Amina.
Kwa hiyo tamani kukaa miguuni pa Yesu. Wakati wengine wanakimbia miguuni pa Yesu, wewe kimbilia miguuni pa Yesu. Haleluya. Tunaposikia hata mikutano ya maombi siku ya Jumatano, Ijumaa kufungua Sabato, sikia nikwambie, njoo kwenye mikutano hiyo, maana Yesu yupo hapo akishughulika na mahitaji ya watoto wake. Tatizo hamji, ndio maana hata amina msemi. Katika mikutano ya maombi Mungu anajihudhurisha ili kuwahudumia watoto wake. Kwa hiyo usikose katika mikutano hiyo.
Amina.
Jumatano njoo, Ijumaa njoo, Jumamosi njoo. Tatizo wengi wetu tumekuwa wa Jumamosi tu, na unakuta hata nyumbani ibada nako hakuna. Mungu anahitaji tutulie kwake. Haleluya.
Amina.
Sasa hebu nijaribu kukupa jiografia ya Yerusalemu na Yeriko. Kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, sizungumzii umbali wake, ila ninazungumzia jiografia yake tu, ya kwamba unapotoka Yerusalemu kwenda Yeriko ni kana kwamba unatoka mlimani unashuka bondeni.
Na unapotoka Yeriko kwenda Yerusalemu, unatoka bondeni unaenda wapi? Mlimani. Kwa hiyo ili ukutane na Bwana, yaani hao watu wa Yeriko, iliwapasa wapandishe mlima waende kusikiliza kile ambacho Mungu anazungumza, ya kwamba kama tutakuwa karibu na Bwana, kama tutajaribu kumtafuta Mungu, maanake ni kwamba tutaendelea kukua na kukua na kukua. Ila unapoamua kushuka kwenda Yeriko, hali yako ya kiroho itaendelea kushuka na kushuka, na mwisho utapoa kiroho. Haleluya! Bwana atusaidie tukwee kwenda Yerusalemu. Kama ulikuwa umeanza kukata tamaa, umeanza kuchoka, sikia nikwambie, huu si wakati wa kuchoka, huu ni wakati wa kukwea kwenda Yerusalemu. Na wewe ambao uko Yerusalemu, endelea kutulia hapa hapa, Bwana atengeneze mambo yako. Kuna wakati unakata tamaa, unachoka, unajiona huwezi, usiondoke, tulia humu humu. Hamna mahali pengine pa kukimbilia isipokuwa Yerusalemu. Haleluya!
Amina.
Yerusalemu ni kanisa la Mungu. Tulia humu humu.
Amina.
Jua kuna mtu mwingine akija humu anaomba, anaona mambo yake hayaendi, anaamua kushuka kule Yeriko kutafuta msaada mwingine badala ya kubaki na nani?
Na Mungu.
Ngoja nikupe ushahidi ya kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukaomba na Mungu asijibu lolote. Mungu akanyamaza, akutazame kwanza, aone ni namna gani ambavyo unamwamini, ni namna gani ambavyo unamtegemea. Tena siku nyingine Mungu anamtokea mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Mungu anapomtokea Ibrahim katika sura ya 22 ya kitabu cha Mwanzo, anamwambia Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim anasema mimi hapa ninahitaji sadaka ya kuteketezwa na sadaka hiyo ni mwanao. Baada ya kuzungumza hayo, Mungu anamwambia kwamba mimi natangulia mlimani Moria, utanikuta hapo. Ibrahim anajaribu kumtazama mke wake Sara, hakusikia jambo lile. Ibrahim anatoka anamtazama mwanaye Isaka, Isaka naye amelala, hakuna aliyesikia. Ibrahim anahangaika pale. Baadaye Ibrahim anajaribu kumsikiliza Mungu, kama Mungu anaweza akazungumza jambo lolote, kama Mungu anaweza akabadilisha kauli yake, na Mungu anakaa kimya. Unafanya nini unapomwomba Mungu, unapomuita Mungu na yeye akakaa kimya? Ni nini unachofanya? Ni hatua gani unayochukua Mungu anapokaa kimya? Watu wengi Mungu anapokaa kimya wanaamua kutafuta msaada kule chini Yeriko. Tunapoona biashara yake haiendi, na wakati mwingine alijaribu hata kuomba lakini bado haoni chochote, anaamua kushuka kule Yeriko ili akapate hilizi aweke katika biashara yake. Kuna mwingine pale ofisini anaposikia maneno maneno, wakati mwingine ya kutishia kwamba anaweza kazi yake iko hatarini, anaweza akaachishwa kazi, anaambiwa ya kwamba kuna mtaalamu huko, hebu twende huko akupatie dawa ili uendelee kuwa kazini. Unaamua kushuka kwenda kule Yeriko ambako hayupo Mungu. Mungu anahitaji tutulie Yerusalemu. Haleluya.
Amina.
Nataka nikuhakikishie kwamba kama tutatulia miguuni pa Yesu, yeye atatengeneza mambo yetu. Yaani inatakiwa ifike hatua Mungu abaki kuwa Mungu katika maisha yako. Hata kama ataruhusu upatwe na ugonjwa na asiuondoe ugonjwa huo, na hata ikapelekea mauti, ni bora kufa katika Kristo na si kushuka kule Yeriko. Haleluya.
Amina.
Yaani inatakiwa ifike hatua Wakristo wa leo hapa Bonyokwa tuseme kama kina Shadrach, Meshach na Abednego ya kwamba tunamjua Mungu na tunaye Mungu, na tunachojua ni hiki ya kwamba Mungu wetu aweza kutuokoa, na kama hatotuokoa yeye atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo rafiki yangu, acha biashara yako ilindwe na damu ya Yesu. Haleluya. Acha kazi yako ilindwe na Yesu mwenyewe.
Acha mambo yako yote ayasimamie Yesu, usiruhusu vitu vingine kuingilia kati. Haleluya! Unaweza hata ukawa uko hapa na kweli unajua ya kwamba hizo njia huwa unaziendea. Sikia nikwambia, hata sasa mwambie Bwana nisaidie. Tena kwa mwingine yuko hapa anasema nikitoka hapa nitaenda kwa mtaalamu fulani. Mungu anahitaji tumtegemee 100%. Haleluya! Na wakati mwingine mambo yako hayaendi kwa sababu mguu mwingine umeweka kwa Yesu na mwingine umeweka upande wa pili. Tulia Yerusalemu. Haleluya.